Ya utakatifu. Talanta yako kuongoza umepewa na Mungu. Uongoze kwa hekima, uongoze kwa busara, uongoze kwa upole, ongoza kwa nguvu zake Baba Mungu wako. Talanta zote tulopewa tukumbuke ya kuwa tuzitunze, tuzikuze, zisipotee gizani, ziweze kusifu Mungu, zitufikishe kwa Mungu Baba.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 33 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Inahusu mfano wa watumishi watatu. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake, mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1, kisha akasafiri. Nafikiri mfano wa talanta, ndugu zangu katika Kristo, ni mfano ambao tunauelewa, ambao umeshakuwa ukirudiwa mara kwa mara, tunaujua kabisa. Tunaambiwa kwamba mwisho wa safari yetu hapa duniani utakuwa unafanana na huyu mtu ambaye alikuwa anasafiri safari ya mbali, akawaita watumishi wake akawakabidhi talanta, huyu 5, huyu 2, yule 1 na kadhalika. Kwa hiyo sisi sote kuishi kwetu hapa duniani tunapaswa tuoanishe na huu mfano wa talanta, kwamba tunapoishi hapa duniani tumekabidhiwa talanta, na itakapofika wakati mwenye mji, wakati mwenye shamba atakaporudi, atahitaji kila mmoja wetu atoe tathmini kile ambacho wamekifanya kwa talanta alizopewa. Sasa hapa tunaambiwa katika mfano aliyepewa talanta 5, bwana wake aliporudi, au tuseme boss aliporudi, alikuta ameshazalisha nyingine 5. Bwana, uliweka kwangu talanta 5, nimezalisha nyingine 5, hizi hapa nyingine 5. Yule aliyepewa 2 kadhalika akasema, uliweka kwangu talanta 2, tazama nimezalisha nyingine 2. Yule aliyepewa 1 ndo kidogo alikuwa kidogo na kaubaya ndani yake. Sababu anasema, Bwana, nilitambua wewe ni mbaya, unavuna usipopanda na kadhalika, kwa hiyo talanta yako niliamua kuificha na kadhalika. Na tunaambiwa Bwana anamwambia, kama uligundua mimi ni mbaya, navuna nisipopanda, kwa nini ukuacha tu hiyo talanta yangu niweke kwenye bank, niweke kwenye benki, nikirudi ningepata riba. Basi maisha yetu yamefanana, maisha yetu hapa duniani hapo kama mfano wa watumishi watatu. Sisi ni watumishi, kila mmoja katika dunia hii amepewa talanta, mwingine nyingi, mwingine chache, mwingine hata moja. Lakini sote tunapaswa kuwa waaminifu kwa talanta hizo tulizopewa, kuzifanyia kazi ili ziweze kuzaa zaidi na zaidi. Kama umepewa talanta nyingi, kama umepewa vipaji vingi, kama umepewa uwezo mwingi, ujue kwamba pia kwako inahitajika kingi. Kama Mungu amekupa vichache, ujue kwamba basi akija si kwamba atahitaji vingi, anahitaji vile vile vichache ulivyopewa umevifanyia kazi. Hata kama umepewa kimoja tu, kipaji kimoja, hicho kipaji kimoja inabidi ukitumie basi kwa manufaa ya dunia, manufaa yako, manufaa ukizalishe hicho. Kama ni talanta moja uitumie kwa manufaa ya ufalme wa mbingu. Ndugu zangu katika Kristo, sio kweli kwamba yule aliyepewa moja nikapewa chache. Ni kwa sababu tu yule alipewa moja anakuwa hafanyi chochote, anakuwa hafanyi kazi, kazi yake ni kuangalia tu, mbona fulani kapewa nyingi, mbona fulani kapewa nyingi, mbona mimi nimepewa moja. Ni kulalamika na kushindwa kufanya kazi. Tunaambiwa hata kama ni kidogo, usilalamike mbona mwenzako kapewa nyingi, hebu kafanyie kazi kile kidogo. Kikizalisha zaidi unaweza ukaaminika ukapewa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa tunaambiwa hata mwishoni alipokuwa anakabidhi, yule ambaye alikuwa amezalisha zaidi aliongezewa. Ikiwa na maana kwamba wewe hata kama ni kidogo umepewa, utakapokifanya kile kimoja au kidogo kipate kiwe na faida, basi vivyo hivyo utazidi kuaminika na kupewa zaidi na zaidi. Tunaambiwa kwamba yule asiye na kitu hata kidogo alichonacho atanyang'anywa, kwa sababu ukiwa mbinafsi ni mtu wa kulalamika au kufanya kazi na kadhalika, Kazi yako ni kulalamika tu, fulani mbona ana vingi, mbona mimi sina na kadhalika. Utafanya hata kile kidogo ulicho nacho unyang'anywe, nikiwa na maana kwamba kama una kipaji na ukifanyia kazi, kazi yako ni kulalamika tu kwa sababu fulani ana vingi au yule amejaliwa zaidi, mimi sijajaliwa na kadhalika. Utakuwa unapoteza muda ambao kufanyia kazi kile ambacho wewe unacho. Utakuwa unapoteza muda wa kufanyia kazi talanta au kipaji ulicho nacho, na hivyo ukifanya hicho kipaji kife, kwa sababu usipokitumia huwa kinakufa. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Jumapili ya leo tunaalikwa kila mmoja aangalie, mimi nimekuja hapa mbinguni, ni talanta zipi Mungu kanijalia? Je, nazitumia vizuri? Je, zinazaa matunda au kuna faida yote ambayo napata, faida ambayo yote inapatikana kutokana na vipaji ambavyo ninavyo mimi? Kila mmoja aangalie katika vipaji vyake kama vinazaa matunda au havizai matunda, kama vipaji vyake kama vinatumika ipasavyo, kama havitumiki ipasavyo. Na kama hakitumiki ipasavyo, shida ni nini? Ni muda mwingi napoteza kulalamika, muda mwingi napoteza kujilinganisha na wengine, kuona mbona yule ana kingi mimi na kidogo, mbona yule yuko hivi mimi sina, mbona yule hivi. Angalia ulicho nacho na kifanyie kazi. Mungu amekupa kulingana na uwezo wako. Kila mmoja amepewa kulingana na uwezo wake. Asingeweza kutupa vingi akijua kwamba hatuna uwezo wa kuvimudu vyote. Kwa kila mmoja akapewa kulingana na uwezo wake wa kuvimudu. Usilalamike, usimuonee wivu aliye na vingi, lakini itumie vizuri kilicho chako ili uweze kupata faida wewe binafsi na wale waliokuzunguka. Na Mungu wako atakapokuja utakuwa na uwezo wa kumwambia Bwana, angalia nilipata faida kiasi hiki, na Bwana atakuongezea, atakuongezea. Bwana kila tunapopiga hatua katika maisha yetu, kama kweli tumetumia vizuri kipaji chetu, kama kweli tumetumia vizuri talanta tuliopewa, Mungu huwa anatupa baraka, tunapata neema, kinaongezeka kitu kwenye kile tulicho nacho, kinaongezeka kitu kwenye talanta tulizo nazo. Lakini tukiwa tumekaa tu hivi kiuvivu, kigoigoi bila kufanya kazi, wivu wenye uwezo mkubwa na kadhalika, kamwe hatutapiga hatua. Kwa hiyo tuache kulalamika, tuache kulia, tuache kulinganisha talanta zetu na za wengine, tuache kulinganisha vipaji vya na wengine kwamba wengine ni bora zaidi kuliko vya kwetu, na tuvifanyie kazi vile vipaji ambavyo Mungu ametupa viweze kuzaa matunda, viweze kupata faida. Na baada ya hapo Mungu kulingana na uaminifu wetu na uchapakazi wetu ndivyo utakavyozidi kutuongezea, kwa sababu tunaambiwa kila aliye nacho kingi huongezewa. Yule aliye na kidogo, hata hicho kidogo asipokuwa makini kinaweza kikapotea. Ikiwa na maana kwamba usipokitumia vizuri kipaji chako hata kama ni kimoja, ikiwa usipotumia vizuri talanta zako hata kama ni chache, ujue kwamba zitateketea, zitapotea. Amka, anza kutumia leo kipaji chako, anza kutumia leo vipaji vyako, anza kutumia leo talanta zako, zalisha ili Mungu akubariki uweze kupata neema nyingi na faida maradufu ya kile ulichopewa. Mungu anambariki kila anayeonyesha bidii katika kuzalisha, kila anayeonyesha bidii katika utumishi, katika shamba lake, kila anayeonyesha bidii katika maisha haya ambayo tunaishi ya kihujaji hapa duniani, tukimtumikia Mungu na jirani. Mungu akubariki sana na kutakia Jumapili njema na wiki njema.
Tulizopewa na Mungu tuzitumie. Talanta hizo